FM, habari kwa ufupi.
Imetimia saa 5 kamili za asubuhi. Karibu katika habari kwa ufupi. Msomaji wako ni mimi Ronaldo Mpechi. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo ndugu Philemon Mwita amewahamasisha watumishi waliopata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya michezo mbalimbali ambayo kitaifa huhitimishwa katika mkoa wa Mwanza. Licha ya walimu hao kufanya vizuri katika michezo, lakini Magesa amewataka kufanya vizuri zaidi ili waweze kuleta ushindi katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo. Pia Philemon Magesa ameendelea kwa kuwataka wananchi wilaya ya Namtumbo kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 2024. Magesa amewakumbusha wananchi kauli mbiu ya mwaka huu ya uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa inayosema serikali za mitaa, sauti ya mwananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Mamlaka kudhibiti kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA kanda ya kaskazini kwa kushirikiana na asasi za Gift of Hope Foundation, Tanga Drug Free Organization pamoja na Organization of Youth Against Risk Behaviors imetoa elimu kinga dhidi ya dawa za kulevya kwa umma na wanafunzi kutoka katika shule tatu za sekondari zilizopo Tanga mjini. Na katika duru za kimataifa, kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa barani Afrika, Africa CDC, kimesema bara hilo linashuhudia ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa homa ya nyani. Africa CDC imeeleza kuwa bara hilo limeorodhesha wagonjwa wapya 4,000 wa homa ya nyani wiki iliyopita, huku ikitoa wito wa chanjo dhidi ya ugonjwa huo ambao zinatarajiwa kuwasili wiki hii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkuu wa kituo hicho cha kudhibiti magonjwa barani Afrika, Daktari Jean Kaseya, amesema watu 81 wamefariki kutokana na ugonjwa huo wiki iliyopita barani Afrika na kufikisha idadi ya jumla ya vifo 622 na wagonjwa 22,863. Na hatimaye rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema kuwa amefikia makubaliano na mgombea urais wa chama cha Democratic Kamala Harris kushiriki mdahalo wa televisheni Septemba 10, siku mbili tu baada ya kusitisha kujiondoa katika mdahalo huo. Hata hivyo, hukuwepo uthibitisho juu ya maafikiano hayo kutokana kwa makamu wa rais Harris Kamala ambaye anaelekea kufanya mdahalo huo dhidi ya Donald Trump. Donald Trump ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth kwamba wapinzani hao wamekubaliana kuwa mdahalo huo kwenye kituo cha televisheni cha ABC News utaendeshwa chini ya sheria sawa na mdahalo wa kituo cha CNN uliofanyika mnamo Juni 27 bila ya kuwepo watu jukwani na kipaza sauti cha kila mgombea kuzimwa wakati mwenzake akizungumza. Na huu ni mwisho wa taarifa kwa ufupi. Msomaji wako ni mimi Ronaldo Mpechi.
Ulikuwa ukisikiliza taarifa ya habari kutoka hapa Site FM. Endelea kufuatilia.